Tunaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari. Na wilaya yetu ilikuwa ina kata mpya, kata ya Bupigi na kata ya Uchunga. Ni kata ambazo ni kata mpya, hazina maendeleo kama vile shule za sekondari. Tumekamilisha ujenzi wa shule ya sekondari kwa shilingi milioni 470 ambazo tumezipokea, na sasa shule ile imebaki hatua ya kufunguliwa ili ianze kutumika na watoto wanaotoka katika hizo kata mbili ya Uchunga na Bupigi, lakini na hata wengine wa jirani. Lakini pia tunaendelea na ukamilishaji wa bweni katika shule yetu ya Kishapu Sekondari, bweni la ghorofa, na hii ni shule maalum kwa ajili ya wasichana. Tunaendelea kukamilisha. Tutakapokamilisha, watoto wa kike wanapata fursa katika shule hii nzuri ya Kishapu ya wasichana. Kwa hiyo tunaona kabisa ni namna gani tunafuata nyayo za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba sekta ya elimu tunaipa kipaumbele ili watoto wasiweze kukosa haki yao ya msingi ya kupata elimu kuanzia shule za chekechea hadi sekondari. Lakini pia kwa kipaumbele hicho hicho tunaona kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuonyesha dhahiri kabisa kwamba elimu ni kipaumbele cha kitaifa, ameweka msisitizo wa elimu bure kuanzia ngazi ya chekechea, sekondari, kidato cha 5 hadi cha 6, lakini sasa ameenda mbali zaidi hata chuo kikuu. Ana mfuko wa kuwasomesha watoto wanaofaulu kwa kiwango cha juu ili waingie chuo kikuu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Kishapu kwamba Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, ni sisi sasa kupenda elimu na kuwataka watoto wetu kusoma. Tuache yale mambo ya kuwadanganya watoto, kuwaacha wakae nyumbani bila kupata haki yao ya msingi ya elimu, ambayo sasa hivi milango iko wazi. Mtoto anaweza akapata kaanza chekechea mpaka kidato cha 6 akajiunga chuo kikuu kwa sponsorship ya Mama Samia Suluhu Hassan.